أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'raf, na kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 40. Aya ya 40 katika Suratu Al-A'raf. Tabaraka wa Taala Subhana anasema 44. Naam, tutaondokea katika aya ya 44. Aya hii ya 44 iliondokea katika aya ya 42, aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea hali itakavyokuwa ya makafiri siku ya Kiyama na namna watakavyokuwa wakilaumiana na kushambuliana, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kawaida yake huwaondoshea hofu waja wake waumini, na kwa maana hiyo akaileta aya ya 42, anasema Tabaraka wa Taala, walladhina amanu wa amilu salihati, ama wale walioamini Tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, wakawa hawakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Waamilu salihati, na wakatekeleza amri alizoziamrisha Allah zitekelezwe, na wakayaepuka makatazo aliyowataka Allah wayaepuke. Na katika hili subhanahu wa ta'ala anasema la nukallifu nafsan, katika huo utekelezaji wa maamrisho na uepukaji wa makatazo, Allah anasema la nukallifu nafsan illa wus'aha, hatuikalifishi nafsi kufanya jambo isiloliweza. Kila jambo alilofaradhishiwa Muislamu alitekeleze jambo hilo, liko katika uwezo wa huyo mwanadamu, na kila jambo alilokatazwa mwanadamu na kutakiwa aliepuke, jambo hilo liko katika uwezo wa mwanadamu wa kuliepuka. Sio Mwenyezi Mungu amemuamrisha mwanadamu kutekeleza ibada, ibada ambayo mwanadamu kiuhalisia wake haiwezi, au amekatazwa kuacha jambo fulani kama zinaa, ulevi na mengineyo, alafu mambo hayo iwe mwanadamu hawezi kuyaepuka. Si kweli. Subhanahu wa ta'ala anasema la nukallifu nafsan, hatuikalifishi nafsi kufanya jambo au kuacha jambo iliyotakiwa nafsi hiyo kuliacha, illa usaaha, isipokuwa lile jambo ambalo liko katika uwezo wa nafsi hiyo. Sasa alladhina amanu wa amilu salihati, hii jumla la nukallifu nafsan illa wus'aha inaitwa jumlatu mu'taridha. Hayo maneno yameingia kati, lakini maneno walladhina amanu wa amilu salihati yanaunga ulaika ashabul janna, watu hao ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun, na wakisha kuingia peponi makazi yao humo ni milele, hakuna kuzeeka peponi, hakuna kufanya kazi peponi, hakuna kufanya ibada peponi, bali watu watakuwa katika maisha ya starehe abadal abadi, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuthibitishia hilo katika aya mbalimbali. Alladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, wao wakisha kuingia peponi makazi yao ni milele. Subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia maisha yatakuwa ya salama peponi, maisha yatakuwa ya amani peponi, maisha yatakuwa hayana mfundo peponi, pale anaposema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin, katika nafsi zao tutaondosha zile chuki, ile mipango ya magomvi waliokuwa nayo katika dunia. Allah tabaraka wa taala anasema tutaiondosha. Na wakati watu wakipelekwa peponi watasimamishwa njiani kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondosha hiyo mifundo, na kwa maana hiyo wataingia peponi, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na mfundo na mwenzake. Wanazaana, tutaondosha ma fi sudurihim, yale yaliyomo ndani ya vifua vyao, min ghillin, kutokana na chuki, hasira, ubaya. Wakisha kuingia katika pepo, Pepo zenyewe tajiri min tahtihimul anhar, chini yake itakuwa ikipita kwao wao mito. Tajiri min tahtihimul anhar, pepo ambazo itakuwa ikipita chini lao mito ya maji matamu, maziwa, asali na kadhalika. Waqalu, na wakati huo watasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Neno hili alhamdulillah likitamkwa hapa duniani linakuwa ibada, na ndivyo alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala. Kama munataka kumshukuru Mola wenu kwa mengi aliyowafanyia, qulu alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Lakini alhamdulillahi watakayoisema watu wa peponi haitakuwa alhamdulillahi ya ibada na kupata thawabu, bali alhamdulillahi hii itakuwa taladhudhan, wanaona ladha kutamka neno hili alhamdulillah. Hawakuwajibishiwa wala hawakuamrishwa wala hawakusuniwa waseme alhamdulillah, lakini wao wenyewe kwa neema ambazo wataziona Mwenyezi Mungu amewaneemesha katika makazi yao mapya ya akhera peponi, wao wenyewe ndio watakaosema alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, alladhi, Bwana ambaye hadana, alituchungachunga na kutuongoza, lihadha, kwa ajili ya hili jambo la dini, jambo la kutekeleza taa, jambo la kuyaepuka maasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulezi huo. Wama kunna linahtadia, tusingeliongoka sisi tukaweza kuifuata njia ya haki, tukaweza kufuata njia ya salama, tukaweza kuepuka fitna za dunia, tukaweza kumwepuka allain shaitani, laula an hadana Allah, kama si Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutuongoa na kutuelekeza katika yale mazuri tukaweza kushikamana nayo. Tayib, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ay taharna qulubahum, watu wa peponi hawataingia peponi wakiwa na nyoyo kama hizi walizonazo duniani, wakiwa na sifa kama hizi walizonazo duniani. Wataumbwa umbile jengine kabisa, wataumbwa katika sifa nyingine kabisa, wanaume wao na wanawake wao, kama alivyothibitisha hilo Mwenyezi Mungu, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Akiwazungumza wanawake, maana yake hawawezi kuwa wanawake wameumbwa upya wakiwa wazuri zaidi, alafu waume wawe wale wale wa duniani, bali na Mwenyezi Mungu wanaume nao atawaumba katika umbile linalostahiki kuishi huko peponi. Kwa hivyo tafsiri inatuambia wanazana ma fi sudurihim min ghillin ay taharna qulubahum, tutazitakasa nyoyo zao minal hasadi, hawatakuwa na hasadi watu wa peponi, ile roho ya kwa nini fulani awe nacho. Walbaghdha, hawatakuwa na chuki, hawatakuwa wakichukiana, hata la yakuna bainahum, mpaka ifikie pasiwe baina ya watu wa peponi illa almahabbatu, isipokuwa ni mapenzi, wataatufu, na kuoneana huruma, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alladhi akhrajahu Ibnu Abi Hatimi, ambayo ni hadithi ameitoa Ibnu Abi Hatimi sallallahu alayhi wasallam, anasema yadkhuluna aljannata, watu wa peponi wataingia peponi, walaisa fi qulubi ba'dihim ala ba'dhin ghillun, hawatakuwa kati ya nyoyo za hawa na za wengine hapatakuwa na chuki, hapatakuwa na hasadi, hapatakuwa na bughdha. Wanaingia peponi ikiwa baina yao kuna mahaba, ikiwa baina yao kuna taatuf, upole na kuoneana hurma, hakuna kuwekeana yale mafundo ya rohoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia aya hii anatufahamisha peponi hautaingia katika hiyo hali ulionayo leo, utaingia katika hali nyingine kabisa ambayo mwenyewe Tabaraka wa Taala ndiyo anayeijua, kwa sababu pepo yenyewe hakuna jicho wala sikio wala moyo wa mwanadamu angalau uliowahi kuwaza na kufikiri pepo iko katika kiwango fulani. Kutokana na ubora wa pepo ndivyo utakavyokuwa na ubora wa wakaazi wa pepo. Sasa katika moja ya uboresho wa wakazi wa peponi ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tutavua, tutaondosha zile roho mbaya, zile chuki, zile hasadi ambazo wanazo katika nyoyo zao. Katika Surat Al-Hujurat Mwenyezi Mungu anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, watakuwa ndugu wenye kupendana, ndugu wenye kufurahiana, ndugu wenye furaha ya pamoja. Hao ndio watu wa peponi ambao Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwazungumza katika ile aya iliyosema walladhina amanu wa amilu salihati, alladhina amanu wa amilu salihati. Katika Suratul Kahfi Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza hao hao waumini anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, wakaondoka katika dunia bila ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa amilu salihati, wakafanya matendo walioamrishwa na Allah, wakayaepuka aliyowakataza Allah, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watu hao imeshathibiti kwao pepo za Firdausi ndiyo yatakayokuwa makazi yao. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha, wakisha kuingia makazi yao humo ni milele. La yabghuna anha hiwala, hawatataka kutoka katika neema hizo na kheri hizo. Hao ndio watu wa peponi. Lakini vile vile Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza pepo katika surati Maryam, anasema jannati adinin, hiyo ni pepo ya ukazi wa milele. Allati wa'ada arrahmanu ibadahu, pepo ambayo Mwenyezi Mungu Rahman amewaahidi waja wake. Ibadahu, ukitaka kuwajua ibadur Rahman nenda katika Suratul Furqan, sifa zao utaziona kule. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, nenda mpaka mwisho wa aya hizo. Kwa hivyo jannati adinin, pepo ya ukazi wa milele, Allati wa'ada arrahmanu ibadahu, pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi waja wake bilghaibi, hali ya kuwa wao wenyewe hivi sasa hawaioni, lakini wameahidiwa pepo yenye sifa ya milele. Innahu kana waaduhu maatiya, pamoja na kwamba leo pepo hawaioni, lakini wasiwe na shaka, ahadi za Mwenyezi Mungu maatia, ahadi za Mungu zinakuja, ahadi za Mungu zinatekelezwa, sio kama ahadi za dunia. Tumeahidiwa mengi, lakini yameishia katika maneno na vitabu basi, lakini hayakutekelezeka mpaka kesho. Lakini kwa upande wa Allah tabaraka wa taala anatuambia tusiwe na wasiwasi, kana waaduhu maatia la yasmauna fiha laghwan, watakapokuwa wanaishi peponi maneno yasiyokuwa na faida, maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyostahiki kusikilizwa hawatayasikia peponi, illa salama, isipokuwa wakiwapo huko maneno yao ni assalamu alaikum, maneno mazuri mazuri. Walahum rizquhum fiha, na wao wameshathibitikiwa riziki ndani za pepo. Bukuratan wa ashiya, asubuhi na jioni. Sio mlo kwamba wakupangiwa, hii ni kuhakikishiwa, asubuhi watakula, jioni watakula, taimu wanayotaka watakula, tunda wanalolitaka ndilo watakalokula. Wa utu mutashabiha, watapewa matunda yanafanana hili na lile walilokula, lakini ladha ni tofauti kabisa. Tilkal jannatu, Allah anasema hizo ndiyo pepo, allati nurithu min ibadina man kana taqiya, tutawarithisha katika waja wetu wale wenye kuyaepuka ya haramu, wale wenye kuyaepuka ya haramu. Anatuambia tilkal jannatu, hizo pepo. Waweza ukasema pepo hizi, allati, ambazo nurithu min ibadina, tutawarithisha waja wetu, man kana taqiya, wale wenye kuepuka ya haramu. Taqiya, wenye kuyaepuka maasi. Taqiya, wenye kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakuna shaka wenye kutekeleza amri za Allah wakayaepuka makatazo yake, hao ndio watu waliofanikiwa. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, walaisa fi qulubi ba'dihim ala ba'dhin ghillun. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wasighatul madhi, na hilo tamko la madhi, wanazaana, tamko hilo tufidu tahqiqa, linafidisha hili linalozungumzwa ni jambo la uhakika, watathbita, na linafidisha uthibitifu wa jambo hili, sio jambo lenye shaka. Ndio maana likaja kwa fi'lu madhi. Tayib, tajri min tahtihimul anhar, ay tajri anharul jannati, itakuwa ikipita mito ya peponi, min tahti kusurihim, chini ya maghorofa yao, chini ya majumba yao makubwa makubwa, ziyadatan fi naimihim, hizi zikiwa ni nyongeza katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waja wake. Waqalu, baada ya maisha haya na neema hizi kuwa zishakuwa katika maisha yao, waja wa peponi watasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah, kila sifa njema anastahiki Allah, Alladhi hadana lihadha, ambaye ametuongoza Allah, akatuchunga chunga Allah, akatuhifadhi Allah, pamoja na kwamba tulikuwa katika dunia iliyojaa fitna, pamoja na kwamba tulikuwa na dunia yenye mashaitani, lakini Allah tabaraka wa taala alituchunga chunga. Wama kunna linahtadia, sisi wenyewe bila ya taufiki ya Allah tusingeliweza kuongoka na kuifuata njia ya sawasawa, laula an hadana Allah, kama si Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kutuongoa, lau si yeye Allah tusingelifika hapa. Ai wafaqana, ametuwafikisha Mwenyezi Mungu litahaswili hadha naim, kupata neema hizi tulizozipata. Neema hizi tulizozipata ni kwa taufiki ya Allah. Naim alazim, neema kubwa kabisa. Walaula hidayatullahi taala, lau si kama muongozo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa taufiquhu, na taufiki yake, lama wasalna ila hadhihi saada, tusingelifika katika ubwana huu, tusingelifika katika neema hizi. Hizi ni neema, wanashukuru watu wa peponi kwa fadhila za Allah. Insha Allah sisi tutakuwa miongoni mwa watakaoshukuru neema za Allah kwa kusema alhamdulillah. Mungu alikuwa akitukusanya madarasani, tukawa tunakumbushana mambo ya kheri, akatuongoza Mwenyezi Mungu tukaacha mambo ya kidunia, tukawa tunasimama katika toa zake. Leo alhamdulillah hadana lihadha wama kunna linahtadia laula an hadana Allah. Kama si Mwenyezi Mungu kutokutia taufiki tusingelikuwa hapa. Tayib, wanaendelea kusema laqad jaat rusulu rabbina, wallahi kwa hakika walikuja wajumbe wa Mola wetu. Rusulu rabbina, wanatamkwa jumla hapa mitume kwa jamu, kwa sababu nyumati zote za mitume yote wametoka miongoni mwao kuingia peponi. Kwa hivyo wote wanamshukuru Allah tabaraka wa taala wakisema laqad jaat rusulu rabbina, wallahi kwa hakika walitujilia wajumbe wa Mola wetu bilhaqi, wajumbe hao wakiambatana na haki, wakiambatana na ukweli. Waliokuja nayo mitume ni haki, na ukitaka salama uyafuate waliokuja nayo mitume, ukitaka amani uyaepuke walioyakataza mitume. Usipomfuata mtume huwezi kuwa na salama katika dunia, wala huwezi kuwa na salama wakati wa kutolewa roho, wala huwezi kuwa na salama ukiwa kabrini, wala hutakuwa salama wakati utakapokutana na Mola wako. Fa amma man tagha, ama yule atakayepindukia mipaka ya Allah, wa athara alhayata dunya, akaiona dunia ndiyo mahala pa kutanua, akaona dunia ndiyo mahala pa kuenjoy, ikawa haogopi mipaka ya mwenye mipaka. Athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almaawa, hana njia nyingine mtu huyo, bali makazi yake yatakuwa katika moto wa Jahannam. Wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule atakayekuwa anaishi kwa tahadhari katika dunia, akiogopa kwenda kusimama katika mahkama ya Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na kwa maana hiyo wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na yale inayotamani nafsi yake. Mtume Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fa innal jannata Hiya almaawa, hakuna shaka pepo ndiyo makazi yake. Kwa hivyo pepo inapatikana hapa tulipo na moto unapatikana hapa tulipo. Ni wakati wetu sisi kuchagua wapi tunataka twende tukaishi tutakaporejea akhera. Lakini pepo haipatikani pengine isipokuwa hapa duniani, na moto haupatikani pengine isipokuwa hapa duniani. Ukizembea, ukauchezea umri wako, ukafanya asiyoyataka Mola wako, elewa huko huna cha kukuombea, hutotoka katika moto wa Jahannam. Tayib, laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, ay wallahi laqad sadaqana rusulu, wametusadikishia, wametuambia kweli mitume, fima akhbaruna bihi, kwa yote waliotueleza wametuambia kweli, anillahi azza wa jalla, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kweli. Leo alhamdulillah tunaneemeka na neema za peponi. Allah tabaraka wa taala anasema wanudu, hapo litatolewa tangazo kuitwa watu wa peponi ili wasikilize nini anataka kuzungumza Mola wao wakati wameshakuwa katika pepo za Allah. Wanudu, litatolewa tangazo waitwe watu wa peponi, watakapokuwa wametulizana wataambiwa na Mola wao. Tayib, antilkum aljannatu urithtumuha bima kuntum taamalun, hizo neema za pepo, hizo kheri za pepo, hayo maisha mnayoyaona, hizo starehe mnazoziona, urithtumuha, mmepewa neema hizo, mmepewa kheri hizo, mmepewa radhi hizo, bima kuntum taamaluna, kwa yale ambayo mulikuwa mkiyafanya wakati muko duniani. Sasa neno urithtumuha, kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kila mmoja wetu ana makazi sehemu mbili, ana makazi peponi na ana makazi motoni. Sasa wale watakaokuwa wamekufuru wanapokwenda motoni, maeneo yao ya peponi yatakuwa hayana watu, na yale maeneo ya motoni ambayo watu wake wamekwenda peponi, maeneo yao kule yatakuwa hayana watu. Kwa hivyo watu wa peponi wanaona manyongeza ya neema, ndio wanaona mshangao, mboni tunaongezewa tu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema antilkumal jannatu, kwamba hizo pepo mlizopewa na neema mlizopewa, urithtumuha, ambazo mmerithishwa. Kurithi maana yake mwenyewe anapokuwa hayupo, ndo unarithi. Kwa hivyo wamerithishwa pepo watu wa peponi, bima kuntum taamaluna, kwa yale mazuri. Albau bau sababia, bisababi ma kuntum taamaluna, hamkupewa pepo kwa upendeleo, na hatopewa mtu pepo kwa kupendelewa, atapewa mtu pepo bima kana ya amal, kwa yale aliyokuwa akiyafanya katika dunia, na wala hatoingizwa motoni mtu kwa sababu ya kudhulumiwa na kuonewa, bali bima kana yaamalu, kwa yale yale aliyokuwa akiyafanya. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum falaha, kama mtafanya mema eleweni ni kwa faida yenu wenyewe, lakini mkifanya maasi na madhambi hayo yatarejea kwenu wenyewe hasara zake. Tayib, Allah tabaraka wa taala anatwambia wanudu anti, ndiyo an tilkum aljanna urithtumuha bima kuntum taamalun, ay wanunadihim, tutawalingania au watawalingania almalaikatu, watunadihimul malaikatu, malaika watawalingania Anna hadhihi, kwamba starehe hizi, maisha haya, hiya aljanna, haya ndiyo maisha ya pepo, allati utitumuha, ambayo mmepewa, bisababi a'malikumus saliha, kwa sababu ya matendo yenu mazuri, fi dunia. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake anaitafsiri aya hii anaposema urithtumuha manaziluha biamalikum, urithtum manaziluha au manazilaha biamalikum, mmerithishwa nyinyi makazi ya peponi kwa yale matendo yenu mazuri. Wadukhulukum iyaha, lakini kuingia kwenyewe peponi, nyinyi kuingia peponi birahmatillah, mnaingia kwa rehma za Mwenyezi Mungu, wa fadhilihi, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa fil hadithi, maneno ya Mtume yanasema lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, hakuna hata mmoja swala zake na funga zake zinazoweza kukata tiketi ya kumfanya mswaliji huyo aingie peponi. Hutaingia peponi kwa swala zako, hutaingia peponi kwa funga zako, hutaingia peponi kwa hija zako, kwa sababu swala zako za siku 20, funga zako za miezi miwili, hija yako ya pesa za kunyang'anya hazina pawa ya kukata tiketi kuingia peponi. Lakini utaingia peponi kwa rehma za Allah baada ya kukuamrisha fanya hili, fanya hili, ukafanya. Allah anakuingiza peponi kwa rehma zake. Tumefahamiana? Ili rehma uzipate utekeleze amri za Allah. Ukisha kutekeleza amri za Allah ndio utapata rehma za Allah zitakazokuwezesha kuingia peponi. Sio swala yako, sio funga yako, sio hija yako ndiyo itakayokufanya wewe uingie peponi. Hapana, utaingia peponi kwa rehma za Allah, lakini huwezi kupata hizo rehma za Allah mpaka utekeleze amri za Allah na uyaepuke makatazo ya Allah. Nadhani tumefahamiana. Tayib. Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi washakuwa na uhakika wa maisha yao, washakuwa wananeemeka katika pepo alizowapa Mola wao. Hapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawaonyesha watu wa peponi na watu wa peponi watawaona watu wa motoni. Kwa hivyo hapa watu wa peponi watakuwa wa mwanzo kuwaita ashaban nari, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna, an qad wajadna, kwa hakika sisi tumekuta au tumepata, ma wa'adana rabbuna haqa, kile alichotuahidi Mola wetu ni haki, tumekikuta. Hivyo tunaneemeka ndani ya neema za pepo. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, alichowaahidi nyinyi Mola wenu mmekikuta kuwa ni haki? Qalu, watu wa motoni watasema naam, alichotuahidi Mola wetu tumekikuta, kwamba innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Ahadi hii tumeikuta. Wanaulizwa watu wa motoni na watu wa peponi, wanasema wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadana, tumekuta sisi ma waadana rabbuna haqa, kile alichotuahidi Mola wetu ni haki. Fahal wajadtum, je, nyinyi mmekuta ma waada rabbukum haqa, Alichowaahidi Mola wenu ni haki? Qalu naam, watasema ndio. Hadha nidau, mfasiri anatuambia wito huu, hadha nidau, huu mlingano utakaotoka kwa watu wa peponi, innama yakunu baada istiqrari ahli ljannati fil janna, utatokea au utakuwa baada ya kuwa watu wa peponi washachukua nafasi zao, wa ahli nar finnar, na watu wa motoni wameshachukua nafasi zao za motoni. Wa abbara bilmadhi, na hapa Mwenyezi Mungu ameyatamka kwa madhi, nada. Wa abbara bilmadhi anil mustaqbali, kutokana na maelezo au tukio litakalotokea huko usoni, litahaquqi wuquihi, ni kwa sababu hili tukio ni la uhakika. Ayunadi ahlul jannati ahlan nari yaquluna, watasema watu wa peponi, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna ala alsinati rusulihi minan naimi wal karamati haqqan, tumekuta neema hizo ni haki kabisa. Fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum min alkhizi walhawani waladhabi haqqan, je, ule udhalilifu mlioahidiwa, adhabu mlioahidiwa, uduni mlioahidiwa, mmeukuta kuwa ni kweli? Qala ahlu nnari mujibina, watasema watu wa motoni wakijibu, naam wajadnahu haqa. Imamu Zamakhshari anasema wa innama qalu lahum dhalika, walisema neno hili watu wa peponi, au watasema maneno haya watu wa peponi, ightibatan bihalihim, kwa kuonyesha kwamba wao wako katika neema, kama kuwadodesha vile. Washamatata bi ahli nar, na kuwacheka watu wa motoni. Siku hiyo watu wa motoni watachekwa na watu wa peponi, eh? Imeelezwa hiyo katika Suratu Tatfifi kule, watawacheka na wao kama wanavyotucheka leo. Waziadatan fi ghammihim, na kwa ajili ya kuwazidisha na kuwatia uchungu. Limujarradi al-ikhbari wal-istikhbar, wanatoa maelezo na kutaka maelezo. Tayib, ikisha kutokea hivyo, faadhana muadhinun bainahum, hapo sasa litatolewa tangazo, litatolewa tangazo la mwenye kutoa tangazo, malaika wa Allah, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Tangazo litasema an la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu zimeshathibiti na zitaendelea kudumu kwa makafiri waliokwenda kinyume na amri za Allah. Ay a'lana mu'linun wa nada munadin baina alfariqaini bi anna la'nata Allahi, laana za Mwenyezi Mungu ala kulli dhalimin billahi, itamthibitikia kila yule aliyefanya dhulma ya kutokutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma wasafahu biqaulihi, kisha Mwenyezi Mungu akawasifu madhalim kwa kusema alladhina yasudduna an sabilillahi. Madhalim sifa yao ya kwanza, yasudduna, wanawazuia wengine, an sabilillahi, wasiifuate dini ya Allah. Na kuwazuia watu kuifuata dini ya Allah sio lazima mpaka uambie watu musiifate dini ya Allah. Inawezekana ikawa hata mtu anayeonekana kasoma akawa yeye anawazuia watu wasiifuate dini ya Allah. Kama vipi? Mtu anaweza akawa na ukaribu na wasiokuwa Waislamu, Akawasifu sifa ambazo zilikuwa usifiwe Uislamu, bali yeye anawasifu wasiokuwa Waislamu kiasi cha kwamba mpaka wale wasiokuwa Waislamu wanajiuliza, sasa tutoke katika dini hii twende katika Uislamu kwa kufuata nini? Ikiwa haleluya maana yake semeni la ilaha illa Allah. Ikiwa haleluya maana yake semeni subhanallah, ndo maana yake. Ikiwa hata Ukristo kuna mambo Waislamu wakajifunze yaliyo mazuri kabisa, katika Uislamu hayapo. Sasa asiyekuwa Muislamu hapo, kigezo gani utakachokitumia cha kumfanya aje katika Uislamu? Na yule aliyekuwa Muislamu ambaye imani yake iko katika kiwango cha chini, kuna imani gani au njia gani utakayotumia ya kumuongezea imani auone ukafiri ni kitu kibaya, kuwa karibu na ukafiri ni hatari, wakati wewe kiongozi wa dini unaingia katika majumba ya dini nyingine na kutoa maelekezo na kutoa sifa? Huo ni mtihani. Sasa watu hawa yasuduna an sabilillahi, wanawazuia watu wasiishibe, wasiifate, wasiitekeleze dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wayabghunaha iwajan, na wanaitakia dini ya Allah ionekane kama ina kasoro, yani Uislamu kama haujakamilika katika baadhi ya hukumu zake, katika baadhi ya sheria zake, katika baadhi ya mfumo wake, kama kwamba Uislamu uonekane katika jamii ya wanadamu una mapungufu. Wayabghunaha iwaja, wanautakia Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu, wanaitakia ionekane ina mapungufu, ina kasoro. Ailladhina kanu fi dunya, hao makafiri madhalim ndio wale waliokuwa duniani, yamnauna nnasa, wanawazuia watu, anitibai dini llah, wasiifuate dini ya Allah, wayabghuna, na wanataka antakuna sabilu, kuwa dini ya Mwenyezi Mungu muwajjatan, ionekane kuwa ni dini iliyo na kasoro na mapungufu mengi, ghaira mustaqimatin, haikunyoka na kuwa dini ya sawasawa, hata la yattabi'aha ahadun, ili dini hiyo isifuatwe na mtu yoyote. Hao ndio madhalim. Na hapa Mungu amezitaja sifa zao, hakujali unaitwa jina gani. Unaweza ukawa unaitwa Mukhtar, unaweza ukaitwa Muhammad, lakini sifa zako zikiwa hizi, utakuwa miongoni mwa wale wanaoitakia dini ya Mwenyezi Mungu ionekane kuwa na kasoro na kuwazuia watu wasiifuate dini ya Allah, hata kama utaitwa Muhammad, maadamu hizi ndiyo sifa zako. Jina litakubeba, nasabu yako haitakubeba, cheo chako hakitakubeba. Kitakachokubeba ni taa yako kwa Mola wako. Hata kama ukaitwa kifuu, hata ukaitwa bakuli bovu, hata ukaitwa wewe wa zamani, hilo lote siyo sababu, lakini ni kushikamana na taa za Allah ndiko kutakako kupeleka kupata radhi za Allah. Sisi siku hizi tunahangaika sana na majina yale, majina ya kina Omari, Bakari, Shaabani, majina yale sasa hivi yameonekana hayafai tena. Watu kusoma hawasomi, dini hawaitekelezi, lakini akiitwa labda huko Dhunuraini, labda anaona kama ndio kashafika peponi, lile jina litampeleka wapi? Mungu haangalii jina lako bwana. Hao Waarabu maswahaba wa Bwana Mtume, wengine majina yao ukiyasikia afadhali hata la Kinyamwezi, lakini wakitajwa radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Walitekeleza amri za Allah tabaraka wa taala.
Kwa hivyo jina sio litakalo kubeba, itakayokubeba taa yako, kutekeleza amri za Mola wako, kuyaepuka makatazo ya Mola wako, hicho ndiyo kitakachokubeba, sio umaarufu. Wewe ulikuwa mtoto wa shekhe gani au ulikuwa mtoto wa mwalimu gani? Hapana, hutobebwa na umaarufu huo. Tayib, alladhina yasudduna an sabilillah wayabghunaha iwaja wa hum, ili hali watu hao bil akhirati, kuhusiana na habari za akhira, kuanzia kufufuliwa, kuhisabiwa, kupita katika siratwa, pepo na moto, kafirun, wao wanapinga, hawana imani ya sawasawa kwamba mambo haya yapo kweli. Wahum bil akhirati kafirun, wanapinga. Ay wahum biliqai llah, wao kukutana na Allah tabaraka wa taala, fi dari lakhira, katika nyumba ya akhira, mukadhibuna jahiduna, wanakadhibisha na wanapinga. Tayib, subhanahu wa ta'ala anatuambia wa bainahuma, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, pamoja na kwamba walikuwa wanaonana, wana masiliano, wanaulizana, pamoja hali iko hivyo, lakini wa bainahuma hijabun, baina ya makazi ya watu wa peponi na makazi ya watu wa motoni, katikati hapa pana fensi au pana uzio au pana ukuta unaogawa watu wa peponi na watu wa motoni. Wa bainahuma hijabun, hapa katikati pana uzio, pana ukuta. Wa ala al-a'rafi, na hapo katika huo ukuta ndio unaitwa a'raf. Wa ala al-a'rafi rijalun, hapo patakuwapo watu yaarifuna kullam bisimahum, na katika ukuta huo patakuwa kuna watu yaarifuna kullam bisimahum, ay baina alfariqaini hijabun wa huwa sur, ni ile fensi alladhi dhakarahu, ambayo ameitaja Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hadidi, pale wanafiki watakapokuwa wanawashangaa waumini wanapita katika mazingira ya akhera wakiwa na taa zinawamulika usoni kwao, zinawamulikia, wanaona njia ya kule wanakoelekea. Wanafiki watakuwa wanakiza, watawaomba ndugu zao hao kwa yale maisha waliokuwa nayo duniani, ndhuruna naktabis min nurikum, tungojeni na sisi angalau tupate mwangaza wa nyinyi ndugu zetu, tupate kupita salama tunakoelekea sote. Ndipo watakapoambiwa mukitaka mwangaza huo rudini duniani mukatafute, ndiko unakopatikana mwanga huo. Wakigeuka, fadhuriba bainahum bisur lahu babun, patawekwa wakati huo huo uzio una mlango. Mlango huu upande mmoja kuna rehma za Allah na upande wa wanafiki na makafiri kuna adhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa ndio anaouzungumza Mwenyezi Mungu, wa bainahuma hijabun wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, kila mmoja wanamjua kwa majina yake, kwa majina yake. Huu ukuta yamna'u min wusuli ahli nnar liljanna, utakuwa unawazuia watu wa motoni wasiende peponi. Wa ala hadha suri rijalun, na katika uzio huu kuna watu yaarifuna kullam min ahli ljannati wa ahli nnar, watu wa peponi wanawajua na watu wa motoni wanawajua, bisimahum, kwa majina yao, ai bialamatihim, kwa alama zao, allati, alama ambazo mayazahumullahu biha, Mungu amewapambanua kwa alama hizo, amewapambanua Mwenyezi Mungu kwa alama hizo. Qala Qatada, anatwambia yuurafuna ahlun nari Bisawadi wujuhihim, watu wa motoni watajulikana kwa nyuso zao zitakuwa nyeusi. Wa ahlul janna, watu wa peponi watajulikana bibayadhi wujuhihim, nyuso zao zitakuwa na nuru. Yauma tabyadhu wujuhun wataswaddu wujuhun, hii ni siku ambayo watajulikana hawa wa peponi hawa wa motoni kwa alama hizi mbili kuu. Watu wa peponi watakuwa na nuru katika nyuso zao, na watu wa motoni watakuwa na kiza katika nyuso zao. Kwa hivyo watajulikana. Wanadau ashaba aljanna, ashabul a'rafi watawaita watu wa peponi, an salamun alaikum, mlingano wenyewe kwanza kuwatolea salamu. Salamun alaikum, ay wanada ashabul a'rafi ahla aljanna hina raauhum, pale watakapowaona ashabul a'rafi hapo walipo, watakuwa wanawaona watu wa peponi, watakuwa wanawaona watu wa motoni. Kwa hivyo wakiwaona watu wa peponi, ashabul a'rafi watawatolea salamu. Ay qalu lahum, watasema salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu, hawa ashabul a'rafi wanayosema maneno haya kuwasalimia watu wa peponi, lam yadkhuluha, wao peponi bado hawajaingia. Lam yadkhuluha, bado hawajaingia peponi. Wa hum yatmaun, ili hali wanayo tamaa, kwa sababu hawa amali walizozifanya hazikutosha kuwapeleka peponi, lakini maasi waliofanya nayo hayakutosha kuwapeleka motoni. Maana yake mema yao na maovu yao yamelingana. Kwa hivyo hawa kwanza wamengojelezwa hapa katika huu ukuta, wakiwaona watu wa peponi wanavyoneemeka na kuenjoy, ashabul a'rafi wanawatolea salamu, wanawatolea salamu. Lam yadkhuluha, bado lakini wao hawajaingia peponi. Wa hum yatmaun, lakini wanatamaa kwamba inshallah na sisi tutaingia peponi kwa fadhili zake Allah tabaraka wa taala. Ay lam yadkhul ashabul a'rafi aljanna wa hum yatmauna fi dukhuliha. Wa idha surifati absaruhum, sasa yakigeuzwa macho yao hawa ashabul a'rafi hawataki kuangalia upande wa motoni, kwa sababu wanajua ni kubaya, wanageuzwa kama kwamba wanalazimishwa, angalieni na hali huku. Ndio wa idha surifati absaruhum tilqaa ashabin nar, macho yao yakigeuzwa upande ule wa watu wa motoni, qalu ashabul a'rafi, wanasema rabbana, ya rabbana, ewe Bwana wetu, wa ya khaliqana wa ya maulana, la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, tunakuomba ya Rabbi usije ukatujaalia sisi kuwa pamoja na wale watu madhalim, tukawa na sisi ni miongoni mwa watu wa motoni. Qala almufassiruna ashabul a'rafi qaumun istawati hasanatuhum wa sayiatuhum, hawa ni watu mema yao na maovu yao yamekuwa sawasawa. Falaisu min ahli aljanna wala min ahli nnar, kwa hapa walipo bado si watu wa motoni wala si watu wa peponi. Yahbisuna hunaka au yuhbasuna hunaka ala sur, wanaziwiwa huko katika huo uzio, hata yaqdhiya Allahu fihim, mpaka Mungu atoe maamuzi kwao. Fa idha nadharu ila ahli aljanna, wakiwaangalia watu wa peponi na neema walizonazo, sallamu alaihim. Wa idha nadharu ila ahli nnari Qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, ay sa'alu llaha alla yaj'alahum ma'ahum, asiwajaalie wao pamoja na madhalim. Wa idha nadharu ila ahli nnar, ndio wanaomba maombi hayo, usitujaalie ya rabbana. Qala Abu Hayyan wa fi ta'yir biqawlihi surifat, wa fi ta'bir, na katika maelezo yalivyokuja surifati dalilun ala anna akthara ahwalihim, hali zao nyingi hawa ashabul a'raf, annadharu ila ahli aljanna wa anna nadharahum ila ashabi nnar wa laysa min qibalihim bal hum mahmuluna alayhi, huku kama kwamba wanalazimishwa tunakubebwa, angalieni na kule muone. Walmaana annahum idha humilu ala sarfi absarihim wa raau ma alayhi ahlu nnar min aladhabi istaghathu birabbihim, wanaomba msaada na nusra kwa Mola wao. Istaghathu birabbihim min an yaj'alahum ma'ahum, wanamuomba Allah asije akawajaalia na wao kuwa watu wa motoni. Wanada ashabul a'rafi rijalan, hawa ashabul a'rafi watawaita watu katika watu wa motoni, yaarifunahum, ambao wanawajua toka huku duniani walikuwa wanawajua, bisimahum, kwa alama watakazokuwa watu wa motoni wanazo, ay min ahli nnar wa hum suu ruasaul kafara, wa hum ruasaul kafara, ni wale viongozi wa ukafiri. Qalu ashabul a'raf, watawambia wale watu wa motoni, hasa wale viongozi wao, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun, kule kushughulikia kwenu mali, kule kushughulikia kwenu madaraka, kule kupigania kwenu dunia, vyovyote na iwe, kama mtu na afe, kama chochote kitokee, lakini mimi nikae pale. Basi wanasema ashabul a'rafi, ma aghna ankum, hakikuwasaidia kuwaepusha na adhabu nyinyi, jamuukum, ule mkusanyo wenu wa mali. Mulikuwa mkipapania kukusanya mali, mulikuwa mkipapania madaraka, vyovyote na iwe. Na hilo ndio balaa la dunia iliyopo sasa. Mtu yuko tayari watu wapoteze uhai, lakini yeye awe katika cheo fulani. Ndugu yangu, cheo hicho utakwenda nacho kaburini? Kwani kama hukufika katika cheo hicho bado usiwe wewe abdu min ibadillah? Unathubutu kumwaga damu ya wenzio kwa sababu tu wewe ufike hapo, na unajua kabisa kwa mipango hii ninayoipanga kuna watu watakufa, lakini wewe uko tayari, alafu useme mimi ninaapa. Sasa watu wa hawa ashabul a'rafi ndio wanawasimbulia watu wa motoni, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyo wenu wa mali, madaraka, vyeo, hata kama mtu afe na afe, lakini mimi nifike pale, haukuwasaidia kuwanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama kuntum tastakbirun, na kile kibri mlichokuwa nacho, mkikatazwa msifanye hivyo, wewe ndio utaanza kufatwa sasa. Kwa nini useme hivyo? Sawa eh? Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo katika Suratul Bakara. Kuna watu wakiambiwa usifanye hivyo, akhadhatuhumul izzatu bil ithmi, zile nafasi zao zinawajenga kibri, huyu asahauliwe. Unaambiwa wewe upate kuepukana na moto wa Jahannam, wewe kibri cha nini? Elewa kwamba umejitahidi utapata miaka 65, vuka basi upate 100, lakini kuna siku wewe utaitwa umekufa. Sasa hapo ndipo watakapoanza hayo mateso kuyaona. Nini wewe?
Bora pigania boflo lako ndugu yangu liwe la halali. Bora kulipigania boflo lako liwe la halali kuliko kuwakalia watu wawili watatu ukawa unawaongoza wewe. Siku ya Kiyama huo ni mtihani mkubwa. Leo mlango utafunguliwa, leo mlango utafungiwa. Leo ukitaka kupita uko fuoni, watu wengine wataambiwa kaeni pembeni, kuna mtu anataka kupita. Leo utaambiwa hivyo, lakini siku ya Kiyama huo ni mtihani. Ujue siku ya Kiyama kuna masuala utatakiwa kwenda kujibu, wala usione wepesi kama unavyohisi wewe. Tumalizie, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun ayu shay'in nafa'akum jam'ukum, kitu gani kilichokunufaisheni kwa ule ukusanyaji wenu, lilmali wastikbarukum anil iman, na ile jeuri yenu mkawa hamtaki kuamini. Acheni haya, hamuachi. Walistifhamu litaubikh, wanatahayarishwa, hamuoni mmefedheheka. Ahaulai alladhina aqsamtum, hawa mafukara akina Bilali na wenzi wao, nyinyi mlikuwa mkiapa la yanaluhumullahu birahmatin, kwamba Mwenyezi Mungu hatowapa rehma. Mlikuwa mkiapa lau kana khaira ma sabakuna ilaihi, ingelikuwa Uislamu ni dini bora, hivi vijitu vifukara fukara hivi visingelitangulia sisi hivi, lazima tungelianza sisi kuifuata dini, lakini si kheri. Mlisema hivyo nyinyi. Ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake amewatamkia udkhulul janna, amewambia ingieni peponi, la khawfun alaikum, hakuna lolote la kuwa na hofu nalo, wala antum tahzanun, na wala hamtahuzunika katika maisha yenu ya milele ya peponi. Ya Rabbi, kwa rehma zako na sisi tujaalie katika wale watakaoambiwa udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.